Ya Mungu na mbele ya koti,
Na mbele ya koti. Ushahidi nitakaoutoa
ushahidi nitakaotoa
kuhusu kesi hii
kesi hii ni ukweli, kweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kurudi kuhusu hii kesi, unakumbuka nini ilitendeka tarehe 18 Januari 2025?
Mimi nakumbuka Brian Odhiambo alitoka game park akiwa mbio akikimbizwa na game rangers.
Ulikuwa wapi hiyo siku?
Nilikuwa nafua nje hapo nje ya ploti hapo nje. Nafuaga nje nikiangalia customers wakitaka kununua naingia na wauzia.
Kwa hivyo ulikuwa nje ya duka yako?
Sasa nilikuwa nafua nje. Nje ya ploti. Hapo nje kuna barabara hapo nje. Sasa nilikuwa nafua hapo nje ya gate.
Ilikuwa saa ngapi hivi?
Saa 4 mchana.
Ulikuwa na nani?
Mimi nilikuwa nafua, kuna
Ulikuwa peke yako?
watu walikuwa, lakini watu tofauti tofauti, mpaka watoto walikuwa tu hapo nje. Ilikuwa Saturday,
Unasema plot yako iko karibu na Game Park, ni kama umbali gani?
karibu na game park, kama 30 minutes meters.
30 meters ni kutoka wapi hadi wapi? Wewe ukiwa hapo ndio pahali unafulia, Game Park iko wapi?
Nikakuwa pale mwisho
Mwisho wa?
hapo,
Kwa ukuta?
ama hapo kipita kidogo tu kidogo tu,
Kwa hivyo unaona vizuri?
naona.
Okay. Unasema ulikuwa unafua, alafu?
Nilikuwa nafua, nikaangalia game park, nikaona mtu anakimbizwa kutoka game park, akakuja akaruka huku nje. Ukakaa kidogo, maofisa pia wameruka fence, wanamfuata huku nje,
Pole pole, taratibu. Unasema uliona mtu anafukuzwa kutoka Game Park.
anakimbizwa na game rangers, anakimbizwa
So wakati wewe ulikuwa unamuona alikuwa upande gani?
na bado alikuwa ndani, alikuwa anakimbizwa,
Alikuwa ndani. Endelea.
akaruka nje, ukakaa hivi, magame rangers pia wakaruka fence, wakamfuata kwa hii barabara.
Okay. Uliona ni nani huyo alikuwa anakimbizwa na Game Rangers?
Maofisa Brian Odhiambo ni mtoto wa jirani, watoto ni mtoto wa jirani, tena tuko mtaa moja tunajuana. Brian Odhiambo ndiye alikuwa anakimbizwa.
Uliweza kuona ni Brian?
Niliona si alipita tu karibu na mimi hivi. Alikuwa sasa karibu na mimi.
Ilikuwa umbali. Unasema unajua aje Brian?
Na mtoto wa jirani, ni mtoto wa manyani, wanaishi tu hapo area yetu tu.
Umemjua
Namjua kutoka kitambo.
kama miaka ngapi hivi?
Zaidi ya miaka 5.
Kwa hivyo unamjua vizuri sana.
Namjua vizuri Brian Odhiambo, namjua ni mtoto wa mtaa.
Okay. Unasema uliona akikimbizwa?
Na game rangers wanne.
Yes.
Wakamfikia, wakamwangusha, wakamchapa vibaya, vita mbaya. Wakamchapa vibaya. Niliwamsasa.
Walikuwa wanamchapa wakitumia nini?
Wanapiga teke teke mwili yote, watu wanne wanakupiga. Teke teke za kichwa, za mwili.
Hiyo hapo pahali penye walikuwa wanampigia na penye ulikuwa ni kama mbali gani?
Kama 5 meters. 5 meters sasa.
Kama uko hapo wanampigia wakiwa hapo.
Karibu. Niko hapa wanampigia penye wale wamesimama hapo. Sasa ndio walimwangusa hapo, wakamchapa hapo.
Kwa hivyo
Kumchapa vibaya vibaya, wakambeba, wakamuingiza tena ndani ya game park.
taratibu. Kwa hivyo uliweza kuona vizuri sana kama ilikuwa hiyo.
Niliona, nilikuwa karibu.
Endelea. Unasema walimpiga mateke.
Walimpiga vibaya vibaya. Wakimaliza hivi, wakambeba tena, wakamuingiza ndani ya park.
Wangapi?
Hao wanne. Wengine walibaki na gari pale. Lakini wanne sasa ndio walikuwa wanamchapa.
So hii gari ilikuwa wapi?
Hapo ndani ya game park.
Ilikuwa gari ya aina gani?
Land Cruiser.
Ya nani?
Land Cruiser yao ya green.
Ukisema yao ya green unamaanisha ya Land Cruiser ya Game Park.
Ya game park. Gari ya game park. Land Cruiser ya game park, gari ya green.
Walimbeba aje?
Walimbeba hivi juu juu, walimbeba juu juu, wakamuingiza ndani ya game park.
Walimuingisha aje ndani ya Game Park?
Walimuingiza, kuna mwenye alikuwa amekanyaga waya hapo, wakaingiza. Kuingiza ndani, sasa wakafuruta kama gunia wakupeleka kwa gari.
Kwa hivyo hawakupitia mlango wa Game Park.
Fence.
Fence, walikanyaga fence wakaingiza ndani.
Nani alikanyaga fence? Hao wenye wako nje?
Game Rangers.
Kulikuwa na, ama unaweza eleza nini ilikuwa hiyo pande nyingine? Unaweza eleza nini ilikuwa pande wa ndani wa Game Park? Unasema uliona wakimrukisha fence ya Game Park.
Walimuingiza ndani ya game park ndio wampeleke kwa gari.
Gari ilikuwa pande?
Gari ilikuwa hapo ndani.
Okay.
Sasa wakamfurutia chini, wakaenda wakamrusa kwa gari ndani. Sasa vile walisamrusa ndani ya gari hivyo,
Walimuingiza aje kwa gari? Uliona wakimrusha?
walimrusa tu hivi.
Uliona wakimrusha?
Niliona.
Ni hao wanne bado wenye walimshika,
Hao wanne bado, wale wengine walikuwa na gari.
wengine walikuwa kwa gari.
Walikuwa na gari hapo, wamesimama kwa gari hapo.
Walimrusha pande gani ya gari?
Nyuma. Nyuma. Walimrusa na nyuma, vile walimrusa hivi. Sasa umejua kelele ilishaanza, sasa watu wameanza kukuja wanajaa fence. Wakaenda haraka haraka, wakaenda chini.
Sasa nani gari?
Gari. Wakaendesha gari wakampeleka huko chini.
Nitakurudisha hapo nyuma. Unasema uliona wakimpiga. Unaweza eleza hapo. Umesema walimpiga wakitumia mateke. Uliona wakimpiga wapi?
Mateke tu.
Uliona wakimpiga wapi?
Mateke tu wanamgonga teke teke za kichwa, mwili yote. Kila mtu anagonga tu vile anaweza.
Na umesema walikuwa Rangers. Ni nini ilifanya ukajua wao ni Rangers?
Wako na uniform, walikuwa kwa uniform.
Uniform ya aina gani?
Yao ni green green hivi. Walikuwa kwa uniform, wote walikuwa kwa uniform.
Kuna kitu ingine ilifanya ukajua hao ni Rangers?
Juu najua aje, walikuja na gari yao na mimi najua gari yao juu mimi naishi karibu. Mimi naishi karibu na game park. Sasa najua gari yao mpaka uniform yao mimi najua. Hata wanapita saa yote, saa yote wanapita tu hapo, tunawaona, tunawajua.
Uliweza kujua ni akina nani hao wamebeba Brian wakamrusha kwa gari?
Sasa kwa sura huwezi wajua juu wako kwa uniform, tena wamevaa kofia pia. Sasa huwezi ona vizuri. Juu tena walifanya hii kazi haraka haraka na wakaenda. Sasa niliona tu ni Game Rangers wako kwa uniform, tena wakaenda na gari ya Game Rangers.
Na hii gari ilikuwa ya rangi gani?
Green. Land Cruiser ya green.
Washtakiwa unawajua? Washtakiwa unawajua? Hao ambao wameshtakiwa kwa hii kesi?
Wanajijua juu walikuwa sita. Wanajijua juu wenye walifanya kazi siku hiyo.
Wewe unawajua? Wewe unawajua?
Mimi siwajui juu ni siwajui. Lakini najua walikuwa sita, wawili walibaki kwa gari, wanne ndio walipiga Brian mpaka wakampeleka kwa gari wakaenda.
Ushaiwaona isipokuwa hapa kotini?
Sijawahi waona. Mimi naonaga wanapita na uniform lakini sishughulikagi nao juu wako kazi yao.
Umesema huko angalia vizuri kwa sababu walikuwa na kofia na pia walifanya hiyo kazi haraka haraka.
Walifanya hiyo kazi haraka haraka. Umejua sijaiona kitu kama hiyo, sijaiona.
Ilichukua okay. Ilichukua,
Ilikuwa mara ya kwanza kuona mtu akichapwa vita mbaya. Mpaka abebwe aingizwe pale na afurutwe chini mpaka apelekwe kwa Land Cruiser penye ilikuwa mbali.
alivurutwa na nini?
Si wanafuruta chini wakipeleka.
Kuna kitu walikuwa wamebeba ama unaweza describe hao ambao unasema ni Game Rangers?
Nani?
Wenye umesema walichukua Brian, umewaita Game Rangers.
Walikuwa mmoja alikuwa na bunduki.
Mmoja alikuwa na bunduki.
Mmoja alikuwa na bunduki.
Na ilichukua kama dakika ngapi hivi hii tukio?
Kumchapa.
Kumchapa hapo.
Naona kama dakika 10. Juu walifanya na haraka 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 wakaenda.
Ushai na Brian ako wapi?
Tangu siku hiyo Brian hajaionekana.
Unajua pahali yako?
Au maofisa ndio wanajua penye walipeleka Brian, au ndio wanajua kila kitu. Mimi sijui vile walipeleka kwa gari wakaenda huko ndani ya game park. Sasa sikuona tena, iliisha tu hapo.
That is all for this witness. Utaulizwa maswali. Utaulizwa maswali na mawakili wa washtakiwa.
Haya.
Yes, cross examination. Habari yako Agnes.
Mzuri sana.
Kuna maswali kadhaa ya kuuliza. Umeelezea mahakama hii kwamba ulishuhudia hii tukio kwa muda wa masaa 10.
Dakika.
Oh, kwa muda wa dakika 10.
Dakika. Dakika.
Okay. Na ilikuwa saa ngapi hivi?
Saa 4 mchana kwa barabara.
Jua ilikuwa inawaka ama mvua ilikuwa inanyesha?
Jua ilikuwa nawaka kidogo.
Jua ilikuwa inawaka kidogo. Na umesema hawa watu walianguka, hawa huyu mtu ambaye unasema ni Brian alianguka 30 meters ama ni 5 meters?
5 meters.
5 meters.
Kutoka kwa fence ndio 30.
Kutoka kwa fence ni 30.
Kutoka kwa fence mpaka penye nilikuwa ndio 30 meters. Lakini kutoka penye alikuwa anachapwa na mimi 5 meters.
Ilikuwa 5 meters kwa dakika 10.
Kwa dakika 10 tu, haraka haraka tu, kasi haraka tu, na wakapeleka ndani.
Najua ilikuwa imewaka kabisa.
Jua saa 4 jua hakuna sana, na hapa na hapo.
Na vizuri. Okay. Na hawa maafisa walikuwa wangapi?
Wanne ndio walikuja kuchapa Brian.
Aha.
Wawili walibaki kwa gari pale, wako karibu na gari hapo.
Aha. Na ni ushahidi wako kwamba hata haukuona mmoja wao.
Lakini sasa si niliwaona, lakini siwajui. Siwajui, niliwaona ni maofisa wanne, lakini siwajui sura. Walikuwa kwa uniform.
Walikuwa kwa uniform na hauwajui sura.
Hata hao pia wanijui, na mimi naishi karibu na Game Park, wanijui.
Na wale maafisa ambao wameletwa kotini leo, ni kweli kusema kwamba sio wale ambao walikuwa wanapiga Brian?
Mimi nasema aje, ni ukweli juu.
Ngoja jibu swali yangu, ndio ama hapana.
Ndio.
Ni kweli kusema kwamba wale afisa ambao wameletwa kotini leo sio wale ambao walipiga Brian?
Ni hao.
But umesema hukuona walikuwa 5 meters.
Mimi nasema kwa nini nasema hivyo? Kwa nini wamejileta? Kwa nini wamejileta?
Mimi sikiza swali yangu vizuri. Umesema hiyo tukio ilitendeka 5 meters na hukuweza kuwaona.
Sura ndio sikuona.
Na nimekuuliza swali, wale afisa ambao wameletwa hapa, ni kweli kwamba sio wale ambao uliwaona pale kwa ile tukio? Ni kweli hivyo?
Mimi naona kama ni hao. Ni vile tu walifunika uso na kofia.
Umesema kwamba haukuwaona.
Siku sura sikushika sura, lakini niliwaona ni wai.
Na kama so haukuwaona sura, hiyo ndio kitu unaambia koti, haukuwaona sura, sivyo? Kumaanisha hauwajui.
Siwajui.
Kumaanisha wale ambao wako hapa kotini sio wale ambao walikuwa pale kwa sababu huwajui.
Your argumentative.
I'm asking a question.
Objection.
Kwa nini wamekuja? Ni kesi ya Brian.
Agnes, umesema, elezea mahakama jinsi huyu mtu ambaye anaitwa Brian alipelekwa kwenye gari. Elezea mahakama alipelekwa aje?
Kwanza vile walisamchapa, wakambeba, wakamuingiza, walimbeba juu juu tu vile unaweza beba gunia.
Walimbeba aje? Watu wangapi walimbeba?
Walikuwa tu hao wanne wamebeba huyo Brian wakipeleka hivi. Niliona wamebeba Brian wakapeleka ndani ya paa.
Unasema unajua Brian, sivyo?
Brian namjua.
Na unasema ule mtu ambaye alianguka mbele yako ni Brian, sivyo?
Ni Brian.
Alikuwa amevaa aje hiyo siku?
Black. Black yote mpaka chini.
Ehe. Na alikuwa huyo Brian ambaye unajua, mama yake ni nani?
Mamake ni Elizabeth.
Huyo Brian ameoa?
Ako na bibi na watoto wawili.
Ehe. Bibi yake anaitwa aje?
Ivy.
Ehe. Na huyo Brian ambaye unasema unajua anaishi wapi na bibi yake?
Brian anaishi Flamingo.
Anaishi Flamingo.
Okay. Na ni nini kilichokufanya ama kilichosababisha wewe kuandika statement ya pili baada ya ile ya kwanza ambayo ulikuwa umeandika?
Ya pili si niliandika,
Ni nini ilikufanya ukaandika hiyo statement ya pili?
niliambiwa niandike.
Uliambiwa uandike.
Tulienda kwa DCI kuandika tena.
Okay. Una ufahamu kwamba hizi statements mbili zinatofautiana? Una ufahamu kwamba kile ambacho uliandika hapo awali ni tofauti na kile ambacho uliandika kwa statement ya pili?
Mimi najua tu niliandika vile niliandika ya kwanza.
Uliandika kwa sababu uliambiwa uandike ama uliandika
Tulienda kuandika tena, tuliitwa tuandike ingine.
na mkaelezwa vile ya kuandika? Mlielezwa vile ya kuandika statement ya pili?
Tulielezwa.
Okay. Nani aliwaeleza?
DCI alisema tuandike tena ingine.
Okay. Kuna kitu inaitwa identification parade ambayo ilifanywa tarehe 27 January 2025. Ulienda kwa hiyo identification parade wewe kama eyewitness au kuitwa?
Mimi sikuitwa.
Na kama ungeitwa, umetueleza pale awali kwamba haungeweza kuwaona sura wale maafisa. Kama ungeitwa kwa hiyo kikao ya identification parade, ungeweza kuwaona hapo?
Asingewajua juu wako kwa uniform wote na wanafanana.
So hadi leo tunapoongea saizi huwajui.
Siwajui.
That's all from me. Perhaps my colleagues can.
Mama, ujambo? Nini itathibitisha hapa kotini kwamba wewe ni Agnes Achieng Oluoch?
Mambo ya Brian.
Una stakabadhi gani hapo ya kuthibitisha kwamba wewe ni Agnes Achieng Oluoch?
ID
Unayo?
niko nayo.
Itoe. Isome mama. Soma nambari yako ya kitambulisho.
Namba
Kitambulisho.
10 26 42 09.
Soma tena.
10 26 42 09.
Sawa. Naomba nikuoneshe hii statement yako ambayo ilirekodiwa na DCI. Nipe statement. Can you furnish her with the statement? Your Honor, I'm referring to the statement marked as D3 dated 20th January 2023. Naomba unisomee hiyo ID number hapo mama. Dated 20th January 2023.
Which year?
2025. Dated 20th January 2025. Mama, naomba usome nambari yako ya kitambulisho hapo.
Saidie kusoma.
Iko tu sawa.
Soma.
10 10 26 42 09.
Aha. Hapana. Hapo imeandikwa hivyo.
Imeandikwa hivyo.
Your Honor, in the document that I have, it's different from the one that has been furnished to the witness.
It's a typing error because that's the original statement that was handwritten.
Yes, we make reference to the handwritten statement. The original form.
That's why, Your Honor, there's a need for us to be supplied with proper documents.
Yes. Compare with the original.
So what if the content in this statement is different from there? Your Honor, I also refer you to a further statement. Further statement dated 28th February 2025. Even in the handwritten, the original statements that have been supplied with them. Kindly mpatie soma.
You say 28.
28 February 2025. Mpatie soma. Naomba unisomee hiyo ID number mama katika hiyo further statement.
Ijaandikwa vizuri.
Eleza mahakama ipate kukusikia.
10 26 49.
Kwa hivyo hiyo si nambari yako ya kitambulisho.
Kuna makosa ilitokea kidogo.
Asante. Mama, wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kristo. Unatoka shirika gani?
Repentance.
Unafahamu kwamba kusema ukweli ni amri kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Ulipoenda katika kituo cha polisi kwa DCI, ulipeana ushahidi wako kwa lugha gani?
Kiswahili.
Na ushahidi wako kwa hii karatasi ambayo iko kotini iko kwa lugha gani?
English.
English. Ulijuaje kwamba chenye kimeandikwa hapa ndicho chenye wewe umesema?
Nilipitia hiyo pepa nikaona iko tu sawa.
Ulipitia pepa ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kizungu.
Nilisoma hiyo, tulipewa kopi.
Aha.
Tulipewa kopi.
Aha.
Sasa nikasoma nikasoma nikaona vile niliandika ndio wameandika.
Okay. Asante. Mama, hawa askari ambao unadai walikuwa wanne, wakati wakimpiga Brian, walikuwa wamekulekea ama wamekupa mgongo?
Walinipea mgongo.
Walikupea mgongo. Hawa askari walikuja wote wanne kwa wakati mmoja ama walikuja kinamna gani?
Walikuja tu mara moja. Mmoja alikuja akamwangusa, hao wengine wakakuja. Walikuja tu mara moja.
Mama, kati ya wakati ulipomwona Brian anakimbizwa hadi yeye kupigwa hadi yeye kuwekwa ndani ya gari ilichukua muda gani?
Bado kama ni hiyo 10 minutes. 10 minutes hapo.
Wakati huyu Brian alipomaliza kupigwa, unaeleza mahakama alibebwa ama aliburutwa?
Alibebwa kwanza akawekwa ndani ya game park. Kuwekwa ndani ya game park ndani, sasa ndio wakafuruta wakipeleka kwa gari.
Wakati wakimbeba, hebu eleza ile design ambayo Brian alikuwa. Je, kichwa kilikuwa mbele ama miguu nyuma ama miguu mbele kichwa nyuma? Hawa ni maaskari wa KWS wanambeba Brian.
Kichwa ilikuwa mbele, mguu nyuma.
Okay. Wakati wakimtia ndani ya gari, unadai kwamba walimrusha.
Walimrusa kwa gari.
Walimrusha kwa kichwa ama kwa miguu mwanzo?
Hao walikuwa mbali, sasa niliona tu wamerusa.
Oh, asante. Unakujua kwa mamake Brian? Unajua penye mamake Brian anaishi?
Najua.
Ni urefu gani kutoka kwa mamake Brian mpaka kwenye fence ya park?
Ya kwake ni kama 50 meters.
Asante. Hii fence ya game park iko na fence ngapi? 1, 2, 3, iko na ngapi?
You are good at estimating distance. Ni mita ngapi?
Kama mita ngapi mama? Hizi fence mbili.
Your Honor, she isn't an expert at measuring.
Just relax.
Sijui hata kupima. Sijui kupima hiyo.
Hujui kupima. Nataka tu mahakama iandike tu hujui
Sijui kupima.
Yes.
kupima. Hivyo tu. Sawa?
Mr. Abuya, she is all along is giving estimation in meters.
Well,
So she does not know the distance between two fences.
Mama, hizi fence mbili ni gani iko na stima?
Ya nje.
Ya nje.
Ya nje ndio iko na stima.
Asante. Kwa hivyo kama fence iko na stima, mtu akiigusa anafanya nini?
Napigwa shock.
Asante. Je, kuna askari yoyote katika hao uliowaona alipigwa na hiyo shoti?
Walikanyaga waya.
Elezea mahakama ipate kuelewa, walikanyaga vipi?
Walikanyaga waya, walikanyaga waya ndio wengine wanapita.
Kwa hivyo hawakuwa wanakimbia, walifika pale wakasimama.
Kufika pale si wanajua wanakanyaga waya ndio wapite huko. Huwezi pita bila kukanyaga waya.
Hebu eleza mahakama hizi waya ziko vipi?
Kwa karibu karibu tu, lakini nakanyaga ndio upite.
Asante. Swali langu la mwisho. Je, kuna mtu yoyote amekueleza kabla ya siku ya leo kuja kotini namna gani uje uzungumze kotini?
Hakuna.
No further questions, Your Honor.